Yes, bwana mambo vipi watu wangu? Bwana habari ya saa hii. Ni matumaini yangu mwazima, lakini pia mnaendelea kuifuatilia Sheko TV, mnaendelea kunifuatilia Mwanaume wa Tanga pale Instagram, lakini pia mnaendelea kuifuatilia Sheko TV pale Instagram. Unaandika pale Sheko TV underscore official Mwanaume wa Tanga pale Instagram. Hongereni sana na asanteni sana na endeleeni kuifuatilia Sheko TV. Bwana leo hii hapa kipande fulani hivi nimekuja kumtembelea mshikaji wangu. Kama unavyoona nyuma yangu hapa bwana, kuna mabrand ya kutosha, kuna makacha fulani, kuna mapicha fulani kama unavyoona kama hivi. Lakini utakuja kumjua nani nimemtembelea leo hii hapa. Niko na mshikaji wangu bwana. Hebu njoo mara moja kwanza. Haya maunyama nataka niwaonyeshe kwanza watazamaji wa Sheko TV kwa hivi vitu hapa ni vya aina gani na ni kwa nini kuna vitu kama hivi hapa.
Hivi vitu hapa vimedesigniwa hapa hapa. Ya hizi kama hizi ni kacha, hizi ni fashion kama stylish fashion show.
Okay.
Ya.
So hapa ndio kwa Lola Mziwanda kwenyewe.
Ya hapa ndo nyumbani kwake hapa.
Maana nimesikia bwana Lola Mziwanda na ni rasta huyo.
Ya
Hebu niite Lola Mziwanda. Kwa yuko wapi? Yuko wapi mwenyewe?
mwenyewe yupo hapa.
Mwite, mwite, mwite. Bwana Lola Mziwanda bwana yuko anafanya vitu fulani vya kiasili asili, yani kama kacha kacha fulani siwezi kuelewa, lakini naona kama sijui ana design mwenyewe, tutakuja kujua kuna vitu kama hivi hapa. Bwana nisiwe adoka doka yeye mwenyewe pia hajaja hapa. Bwana ni aje baba?
Fresh.
Leo hebu njoo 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 kwanza kabla hatujaendelea mambo yote kwanza. Yeah. Vipi hapa? Na kuonaga tu kwenye page yako na jibrand brand vitu kama hivi, vitu vinaashiria kitu gani?
Hizi hapa ni arts. Mi napenda sana masuala ya arts na fashions. Kwa hiyo hapa hapa nyumbani kwangu ndo ofisini kwangu. Kwa hiyo tunatengeneza, kuna designer pamoja na stylish. Kwa hiyo tuna design vitu mbalimbali na hizi hapa zinaitwa TikTok bags.
Hizi hapa ulichovaa wewe.
Zipo zipo TikTok bags na TikTok belts na ziko hapa nyingi kama mnavyoziona. Kwa hiyo mwanangu anawakilisha, anatengeneza yani mwenyewe, ni designer pamoja vile vile ni stylish.
Ndio designer mwenyewe huyo.
Na yani chochote kile unachokitaka yani ukikifigure out, ukija hapa tunakutengenezea.
Rasta. Hivi rasta kweli ama ndio mfano fulani wa rasta tu?
Mi rasta, ingawa siwezi kukaa najitangaza kwa watu mimi ni rasta, mimi ni
Kwa nini wakati wewe ni kacha yako unaiamini?
kuwa rasta watu ndo wanasema, sio we mwenyewe tu unakaa unajisemea we ni rasta, kwa sababu rasta ni imani na matendo. Unafahamu? Yeah, kwa hiyo hata yule mtu anayekwambia oh mi rasta, mi rasta, saa nyingine sio rasta kweli. Unaweza kuta na fake, na rasta sio kuwa na dreadlocks. Rasta ni matendo yako, unatenda nini kwa watu wengine. Wewe kuona jamaa yani hana rasta na dread, lakini mtu anasema da, yule jamaa rasta kweli.
Huyo ni PC. Kwa hiyo rasta ni amani ama vipi?
Umeona sasa?
Mtu amani, matendo yako.
Matendo yako ndio atakufanya uwe rasta. Yeah.
Lola Mziwanda.
Ndio.
Hebu kwanza tuanzie hapa hapo kwenye Lola Mziwanda. Wewe na Nuhu Mziwanda mkoje?
Tulishawahi kuwa tu marafiki basi.
Yaani namaanisha ile jina Lola Mziwanda, Nuhu Mziwanda.
Mimi ni mtoto wa mwisho kwetu, ndo maana anaitwa Lola Mziwanda.
Baadhi ya nisha kuona na Nuhu Mziwanda kwenye picha fulani, nikajua labda ni ndugu yako.
Tuliwahi kufanya kazi huko nyuma ya basi.
Na hii kazi imekuja baada ya hii jina kufanana ama vipi? Mkama mfanye kitu fulani.
Hapana, tulikuwa washikaji then tukaamua tufanye kitu cha pamoja ambayo ilikuwa ni wimbo, ni kazi ya, na baada ya hapo na kwenye video yake nishawahi kushiriki hivyo ya, ila hamna,
Hamna mahusiano yoyote, hauna ndugu wote.
no, hatuna mahusiano.
Hii Mziwanda hamjawahi kukaa chini na kujadili kwamba hii Mziwanda hii mbona wote tunakuwa Mziwanda?
Hapana, hatuwezi kukaa chini kwanza tukaanza kujadili hivyo vitu kwa sababu ni majina, watu wengi wanagonganisha majina. Kwa hiyo
Inawezekana pia unamkubali sana Nuhu Mziwanda.
yeah, namkubali kwa vile anavyovifanya. Yeah, kuna vizuri anavifanya na vingine ambavyo sivyo, lakini all in all wote ni binadamu, kwa hiyo nakubali.
Mimi nakufahamu zaidi kama Amini Vixen. Nilishakuona kwenye video nyingi sana. Vipi, ni bado unaendelea na ile issue ya Vixen? Maana sasa hivi nikuona kama vile unaimba pia.
Yeah, bado naendelea na issue ya vixen na sasa hivi ni most expensive video vixen.
Most expensive.
Yeah, yani chini ya milioni 5 mimi sifanyi kazi sasa hivi. Maana nimekuta masuala ya video vixen watu wame yani mwanzo ulivyo uko nyuma Hawajatendea haki watu. Video vixen wengi wanazalilika, ni sio kazi ambayo inawafanya waishi mjini. Mwisho wa siku wanajikuta wanaingia kwenye vitu ambavyo tofauti. Sio kwamba nategemea pesa yangu tu kwenye video vixen. Nimeona ni kitu nakipenda na nimefanya sana like yeah, labda washikaji ile tu nanizingatia na nini, lakini nimegundua kwamba mimi nikiendelea hivyo na wengine wakaendelea hivyo, kuna watu wanaitegemea kama kazi, unajua nitakuwa nawaumiza. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anahitaji muonekano wangu ni kwenye video yake anahisi na fiti, bila milioni 5 sifanyi naye kazi. Kwa hiyo akinipa mimi milioni 5, hata hao video vixen wengine wataitilia heshima kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa sababu wengi wanakuwa wanaogopa akiomba hata pesa yake. Kuna wengine wanaenda hawalipwi, mtu alipwi hata shilingi 5. Then akicomplain, then wanamwambia like hawatamuita kwenye video nyingine. Kwa hiyo anakaa anaogopa, wanajengewa imani ya uoga, huwezi ukadai kitu chako.
Wanaogopa.
Kwa hiyo mimi sijali kwa sababu mimi ni mpambanaji, nina uwezo wa kupambana kwenye vitu vingine, vile vile nafanya mziki wangu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo mtu akitaka appearance yangu kwenye video yake milioni 5 kupanda juu. Kwa hiyo ukiniona kwenye chupa yoyote ile, mpe respect huyo mtu.
Nimekamata milioni 5. 5 ile imeingia pale.
Milioni 5 imeingia chap kwa haraka na
Na ni kesh ama huwa sometimes mnapewa kwenye simu, mnaingiziwa kwenye simu ama mtaambiwa mtakuja kuchukua?
hizo zitakuwa zilipendwa. Sasa hivi ni cash. Yaani video vixen ni heshima tosha. Yaani ni kazi ya kumweka mtu mjini. Kwa sababu wengi unakuta hataki hata kupanda daladala, maskini wa Mungu. Yaani anaishi maisha expensive afu anapata nothing. Then hayo maisha anaishi vipi then?
So what if mtu sasa hajakuletea mchongo wa milioni 5 na wewe una shida, akaja na milioni 1 na wewe una shida, hujapata kuwekwa kwenye kichupa ndani ya miezi 6 mwaka mmoja, utafanyaje?
Sifanyi mwanangu. Sifanyi. Sifanyi. Hataje na 200,000 mkononi hivi nina shida. Shida hizo zipo.
Inawezekana hujapiga mzigo kama mwaka mzima sasa mzee. Hela inakuja hiyo.
Fresh, bora niendelee kupiga hata miaka 5 sijapiga. Zote sawa, yani mtu anakuja anatoa hiyo milioni 5 yake cash ndo naingia mzigoni. Kwa sababu nitatafuta hata kwa njia nyingine. Mimi mwenyewe mwanaharakati na uwezo wa kutafuta, kupambana. Kwa nini nisiweke heshima kwa watu wengine? Itaanza hivyo hivyo mdogo mdogo, labda atatokea mwingine atakuwa anahitaji milioni 10, watu wanachukulia mzaa, mtu anahitaji milioni 10 ndio aonekane kwenye kideo cha mtu. Huyo atakuwa expensive zaidi. Lakini kwangu mimi nimeamua, yani ni mapinduzi, nafanya revolution kwenye issue nzima ya video vixen. Kwa hiyo kikubwa tu ni wao watoe support, kwa sababu vixen ana mchango mkubwa sana kwenye
Na lazima awepo Vixen kwenye mziki.
ya kwa nini wachukuliwe cheap? Kwa sababu tu eti wapo wengine wanakuja new kwamba huyu tutamwacha, tutamchukua yule, watatumika hivyo hadi lini?
Sawa. Anyway, so ule mkwanja ambao unachukua kule kwenye Vixen ndio unaingiza kwenye mzigo hapo na unajiongeza ama vipi kwenye masuala fulani ya kati kama hivi.
Yeah. Sure. Na vile vile pia kwenye mziki wangu. Yeah, kwa hiyo nikipata pesa huku kwenye
Kwa hiyo unachukua huku unaingiza huku kwenye mziki, kwenye Vixen, mambo yanaenda.
mambo yanaenda ya.
So Vixen na mziki kipi kinalipa? Kwa wewe sasa hivi yani.
Vixen kwangu mimi Vixen inalipa. Mziki wangu na imani utanilipa baadaye. Kwa hiyo bado na invest kwenye mziki wangu. Yeah.
Well, siku za nyuma kidogo nilisikia neno moja fulani sijaamini, lakini nikasema leo nikifika kwa Lola Mziwanda nimuulize. Wewe ushawahi kusema wewe ni mganga bwana? Mganga gani wewe?
Mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji natibu watu kupitia mitishamba.
Wewe.
Yeah, mimi huyu.
Kweli mama?
Kweli sio utani.
Yaani wewe ni matunguli ni damdam.
Sifanyi matunguli hayo, lakini ukija kwangu na tatizo liko ndani ya uwezo wangu na kutibu kwa kutumia mitishamba.
Ilikujaje hii? Umerithishwa ama ulijifunza ama imekuja umeoteshwa?
Nahisi ni huko nyuma. Yaani imekuja hivyo. Ya automatic.
Ukajikuta mzee una mikoba.
Nimejikuta tu kwamba nina uwezo wa kufanya kitu fulani.
Kwa kweli
Sasa kwa nini nisaidie watu wakati napenda kusaidia watu?
kuna mtu anapona kabisa na matatizo yake unamponyesha, ila hauna mabango barabarani.
Yeah. Hapana, sifanyi uganga wa mabango barabarani.
Kwa hiyo utajulikana vipi sasa wakati wewe unakujua kama Vixen?
Mimi ile pale sifanyi kwa ajili ya kupata pesa, nafanya kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo mtu yote akija na tatizo, mimi namsaidia hivyo, yani na Lakini sio kwamba ninataka kama wale waganga watangazwe Instagram, watangazwe sijui wapi kusudi wapate wateja.
Mganga na Facebook, mganga na Instagram.
Ya, mimi sio mganga huyo. Mi huko nafanya masuala yangu ya vixen, masuala yangu ya mziki, ila kwenye masuala ya waganga wale majirani zangu, marafiki, watu wa karibu wakipeana habari, mtu anakuja na matatizo na namsaidia. Ya.
Unasema mganga ajigange. Ushawahi kujiganga wewe kutokana na matatizo ya kawaida ya kimuziki ya nini, mambo hayaendi fresh nini, ukachukua dawa ukaziweka fresh, mambo yanaenda?
Hapana, kwanza mimi siamini kwenye kuroga kabisa.
Hiyo sio kuroga, si kujiganga, mambo hayaendi fresh, unasafisha nyota pale kati. Sasa unaenda kwa waganga unasafisha nyota.
Mwenyezi Mungu yupo. Mimi ni mganga lakini namwamini sana Mwenyezi Mungu.
Wewe hujawahi kusafisha nyota?
Hapana, hata sina mpango kwa sababu tayari nyota yangu ishang'aa tangia nikiwa tumboni. Yeah. Yeah.
So muziki unakwendaje sasa hivi kwa mfano? Jamii huko tena.
Mziki sasa hivi tuseme kweli unaenda vizuri tofauti na huko nyuma, alafu ukizingatia nimeanza sina muda mrefu kwenye mziki. Kwa hata ile nanili ambayo naipokea ile support kwangu mimi ni kubwa sana. Yani sikutegemea kuwa hapo. Kama jana juzi tu kwa location nilikuwa na shoot nyimbo yangu mpya ya.
Yeah, nimeona hiyo.
Kwa hiyo tutegemee makubwa. Yeah, nimeamua kupambana, nishajivika silaha, kwa hiyo hakuna
Ushajivisha mabomu kama hivi design fulani kama ya mabomu, umejivisha mabomu. Bwana, hebu muangalie Lola Mziwanda, kishajivisha mabomu, yuko tayari kufanya lolote kwenye muziki au vipi?
yeah, yani niko tayari kulipua
Watoto wa kike sasa hivi mara nyingi sana wanaingia na kutoka, ingia toka ile kwenye muziki. Hii inasababishwa na kitu gani?
changamoto ambazo wanakutana nazo, lakini mimi kama mimi nimeshasema sitoki. Changamoto hizo nitapambana nazo kwa sababu wakati naingia nilijua lazima nitakutana nazo.
Na unakutana nazo.
Ya, zipo wengine ukiwa na roho nyepesi walai hufanyi kitu. Hii kazi ni ngumu.
Kwa mtoto wa kike.
Ya, kwa mtoto wa kike yani wanakutana tena. Kwa upande wangu naweza kusema kwa watoto wa kike ni ngumu zaidi hata kushinda wa kiume, ingawa watu wanasemaga tena mtoto wa kike unabebwa. Kama ingekuwa kweli hivyo wanabebwa,
Kubebwa sasa ni kubebwa kwa aina gani?
kwa nini wako wachache tena kwenye industry kushinda wanaume?
Kuna wengine wanaingia na kutoka.
Ehe, kwa sababu changamoto wanazokutana nazo ni kubwa kuliko kusema ukweli. Mimi nimeingia kwa muda mfupi lakini nimejionea mwenyewe. Yanasema kila siku waandishi habari wanatuuliza, wanatuhoji changamoto, watu wanazisema, yani hadi zishazoeleka, yani inakuwa ni marudio.
Yaani wanayoyafanya wanaendelea.
Ya, yanaendelea yakomi, ila mimi nimekuja ni nitapambana vile ninavyoweza na revolution lazima, na hizo changamoto nitajaribu kupambana nazo.
Kwa nini msiingie hata kwenye mama anaopiga mwingi kule, mwambie bwana mama, mbona kuna hizi changamoto hizi na hizi, si tupigie mwingi huku bwana tuweze kuchomoka watoto wa kike kwenye muziki.
Ya, tunajaribu kumpasia mama yetu message kama kulikuwa kuna event imeandaliwa, ilikuwa ni TBC kule, ya nilihudhuria. Kwa hiyo nimejaribu pale napoweza kuongea na watu hao wakubwa wakubwa kiasi kwamba ya tunahitaji mkono wenu kwenye masuala ya uvixen huku, masuala ya nanili. Kwa labda ataenda kwa sababu haya mambo yapo. Mimi naamini hata wao pia wanayasikiliza na wanajua kwamba yapo yanaendelea. Kikubwa ni kutokukata tamaa. Kama mimi nimeshaamua kuwa mpambanaji, basi nitapambana pale ninapoweza. Yeah.
Ushawahi kuingia kwenye kinyang'anyiro fulani hivi, hizi tuzo za Tanzania Music Award au tuzo nyingine ambazo zinaandaliwa?
Huwezi amini hizo tuzo wakati zinaandaliwa, hata nilikuwa sijui, nimekuja kushtuka naona watu wanapostiwa. Yaani hata sielewi. Alafu niko Tanzania hii.
Kwa nini sasa hujawahi kufikiria issue ya tuzo kabisa au kufuatilia hivi?
No, yani sijui matangazo yalikuwa machache, mimi hata sielewi. Nimekuja kushtuka.
Au vitu wewe ufikirie sana?
Haikunifikia, usema kweli haikunifikia. Ila inshallah next time. Kwa sababu kitu ambacho kilinichanganya, niliona kuna wanamuziki wa nje wako kwenye hizo category.
Niliingia
Sasa nikajiuliza wanamuziki wa nje walituma maombi? Sielewi.
nikakuchosha hiyo.
Yaani nilichoka tu ghafla, lakini kwa vile sasa hivi nimeshajua kumbe unatakiwa uende ukatume maombi basi.
Tume maombi, kina P Diddy wanatuma maombi bwana. Kina Mariah Carey itabidi
Walioingizwa kwenye vinyang'anyiro hilo ni wale waliotuma maombi, sio kwamba umefanya nini, umefanya vizuri.
wewe haijalishi unafanya kitu kizuri kibaya, kama umetuma maombi ukibarikiwa pale mkono ukikaa unakaa kwenye category.
Yeah, mi hivyo nice ilikuwepo hivyo. Kwa hiyo next time na mimi nitajaribu kutuma maombi. Labda
Okay, by the way, vipi biashara yako hii hapa sasa? Kwa mfano hii hapa mtu akitaka ikacha kama hii hapa eh? Hebu tuje kwenye brand ya kuuziana sasa, inakuwaje? Anatengenezewa ama unauza tu ambayo ushatengeneza tayari?
anachagua mwenyewe, either tumtengenezee nyingine mpya au achukue hii ambayo tayari.
Huyu hapa ni nani?
Huyu ni Haile Selassie, babu yangu.
Okay. Babu kabisa.
Babu yangu wa imani.
Oh, imani.
Yeah, namkubali sana.
Watu wa imani nyinyi. Haile Selassie.
Haile Selassie, yeah.
Na huyu hapa juu?
Ethiopia. Mama Africa.
Mama Africa. Na huyu hapa mwingine?
Yeah. Dada Africa.
Afrika.
Yeah.
Sasa vitu kama Afrika.
Nampenda sana huyu. Yeah.
Yuko hapa au ni umetengeneza huko kama awe special ya Afrika?
Yaani jinsi tu nilivyomwangalia then nikapata huyu Haile Selassie.
Afrika, Mama Afrika, Haile Selassie Babu. Na hivi sasa hivi
Na yupo wa Bob, yupo nyingine ya Bob lakini imeazimwa kidogo. Bob Marley.
huu mfumo wa hivi sasa huu labda umeamua mmedesign wenyewe ama mmeona sehemu fulani?
Tumedesign wenyewe. Yaani hili ndo chimbuko la hivi vitu unavyoviona hapa. Kwa hiyo nyingine ukikuta huko nje jua wamekopi na wamekopi hapa.
Kuna kingine zaidi?
TikTok bags na belts zinapatikana hapa kwa Lola Mziwanda tu.
Zina majina yake zote. Hii inaitwa TikTok bar.
Hii hapa TikTok belts, hii hapa TikTok.
Hiyo hapo.
Hii hapa TikTok belts pia na nyona tunaita, na zipo TikTok bags kama hizi hapa.
Okay.
Ya, inaingia kwenye hizo. Na vile vile
Na zote mabei yake labda kwa mfano tukitaka kuondoka na moja hapa sasa.
inategemeana unaitaka vipi, lakini sisi tumelenga soko la Watanzania wa hali ya chini. Kwa hiyo
Hizi vipi hizi? Maana mimi napekenyua sana. Hizi vipi?
hizi pia na ni bags, unaweza ukaitizama, haitofautiani sana na hiyo ya.
Okay. Rangi tu.
Kwa hiyo tuna rangi tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukasema hii hapa tunauza 30 kwa sababu tumelenga soko la Mtanzania wa kawaida kabisa, kila mtu anaweza aka afford.
Mbona kama hii hapa shilingi ngapi?
Kwa hiyo tuna bidhaa kwa hadi 15,000 hapa ukija unapata kitu. Kwa hiyo huwezi ukatoka hivi hivi.
Okay. Haile Selassie nimeipenda hii.
Yeah.
Najua wewe Rasta.
Mpambanaji huyu.
Rasta eh.
Yeah, mpambanaji ndio maana nimemweka hapa.
Wewe Rasta. Ila wewe Rasta wewe. Rasta. Bwana Lola Mziwanda, hebu kwa kumalizia tu labda unawaambiaje watazamaji wanaotuangalia sasa hivi, lakini pia wale ambao wanafuatilia kazi zako ambao wanakutazama sasa hivi na watu ambao wanatazama Sheko TV.
Naweza kuambia nawapenda sana sana sana, na kikubwa waendelee kunipa support kwa sababu hakuna Lola Mziwanda bila wao, na wao ndo wamenijenga mimi kuwa hivi leo nilipo hapa. Kwa hiyo nahitaji nguvu yao kubwa sana, waingie kwenye mitandao yangu ya kijamii ambayo naenda kwa jina la Lola Mziwanda, ambao naandika ni LOLA alafu naandika Mziwanda ya Kiswahili kabisa. Instagram unanipata kwa hilo jina, YouTube hilo hilo Lola Mziwanda, ukiingia Facebook hilo hilo Lola Mziwanda. Kwa hiyo nawapenda sana sana sana, na support zenu ni muhimu sana.
Okay. Kazi mpya ambayo iko jikoni sasa hivi ambayo ishatoka.
Inaitwa Utanisamee Tu, audio tayari unaipata kwenye platform zote, iko hadi Instagram unaikuta. Kwa hiyo tumemaliza tu video, kwa tutegemee soon. Mwenyezi Mungu akijalia wiki ijayo naachia video yake. Kwa hiyo Utanisamee Tu ya Lola Mziwanda ndo habari ya mjini.
Bwana, watoto wa kike wanaopiga mwingi zaidi, lakini pia Lola Mziwanda ameupiga mwingi leo hii hapa mbele ya Sheko TV, mbele ya mwanaume wa Tanga pale Instagram. Lakini pia bwana nakwambia usiache kuja kuchukua vitu kwa Lola Mziwanda hapa, hizi TikTok bag.
Yeah, ipo mimi na jamaa wangu anaitwa Gujo.
Akuye, hebu Gujo, hebu njoo bwana Gujo, umekaa muda mrefu sana nje.
Gujo.
Bwana huyu hapa ndio Gujo, hebu simama na Lola hapa.
Huyu ndo Gujo.
Huyu ndio Gujo. Gujo bwana. Bwana nasikia wewe ndio designer na ndio stylist wa Lola Mziwanda eh?
Ndio, yeah.
Bwana, hii kazi umejifunza ama amekufundisha yeye?
Hapana, hii talent nimezaliwa nayo.
Kutoka hapa hapa Bongo au Unyamwezini?
Hapa hapa. Hapa hapa.
Kacha za kinani hizi bwana? Za Haile Selassie.
Yeah.
So unawaambiaje watazamaji?
Watazamaji nawakaribisha waje kuangalia, tuna bidhaa nzuri, tuna viwanda vidogo vidogo wa Tanzania tunaweza.
Wao follow tu kwenye account zenu au kuna namba za simu?
Namba za simu zipo na akaunti zipo. Kama mimi natumia 7 Gujo, 7 ya namba kawaida, naandika Gujo designer stylish.
Instagram. Kuna kuongezea
Na ataje namba.
namba za simu labda.
Yeah, wateja tunawahitaji
Wapi wateja? Hii ni kwa ajili ya wateja jamani, sio kwa ajili ya kupiga usiku.
Sawa, namba za simu ni 0783674220. Kokote anapohitaji mzigo utamfikia.
Bure, delivery free.
Hapo sasa tutaangalia na pisi anazochukua.
Bwana, usikose kuiangalia tena hii hapa show kupitia pale Sheko TV YouTube, lakini pale Instagram pia Sheko TV underscore. Kama kawaida niko na Mnyamwezi Rasta mwenyewe hapa, niko na Gujo. Bwana, tumepiga mwingi sana leo eh.
mwingi sana.
Hatari sana. Baki hapo hapo.